IK Mziki, IK Mziki TV. Leo bwana tulikuwa na show kali ambayo imefanyika hapa Rongoni Beach, the Peace of Home, na kubwa zilikuwa na finali ya nusu finali ambayo ilifanikisha watu wengi zaidi kufika hapa kwa ajili ya mashindano. Huyu hapa ni mmoja kati ya washiriki ambaye yeye ameweza kushiriki vema zaidi, MC Kadogodogo. Wakati nasikia MC Kadogodogo najua ni MC yule Wasafi. Bwana, mambo vipi?
Freshi.
Inakuwaje?
Freshi.
Hongera sana na kazi ambayo umefanya hatua ya kwanza na hatua ya pili. Je, matokeo ambayo yametolewa na majaji umeonaje?
Naona sawa tu. Tumepambana, tumeonekana kwamba sisi ni wasanii, lakini asiyekubali kushinda sio mshindani. Ehe. Kwa hiyo majaji wamepambana, wameamua vizuri, tumeonyesha kiwango na jaji namba 1 ametuambia kwamba tutaendelea kuperform tena kwenye stage ya Rongoni Beach Resort Kigamboni. Basi hatufi moyo, tutaendelea kupambana. Mimi na imani God atabless, maisha yataendelea.
Na wakati ukiimba naona uko na hatua ya kwanza ulikuwa na hofu, lakini hatua ya pili unaonekana uko fresh zaidi. Pengine kitu gani ambacho kimepelekea ukabadilika hatua ya pili?
Hatua ya pili nimebadilika kwa sababu nyimbo yangu, mimi ni mhandisi na nyimbo zangu YouTube zipo, utanipata kwa jina hilo hilo la MC Dogodogo. Naimba singeli, naimba taarabu, pia mimi ni muigizaji, kwa hiyo naangalia wapi nilipokosea. Hatua ya pili nafanya vizuri kuliko mwanzo.
Matarajio yako ni yapi katika muziki huu ambao unafanya katika platform zote za muziki?
Unasema?
Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu nifike mbali tu kimziki.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa IK Mziki TV, huyu ni mmoja kati ya washiriki ambao walifanya vizuri sana hapa katika MC Kadogodogo, nyimbo yake ya taarabu, na hatimaye pia ameweza kuwa yeye ni watu ambao wamebakia katika kuelekea hatua ya finali. Jambo zuri zaidi ambayo wamefanya hii siku ya leo, lakini pia IK Mziki TV tukiwa bado tuko hapa, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.